Habari popote ulipo, karibu kwenye Zulia Jekundu la VOA kutoka hapa Washington DC kwa habari moto moto kuhusu macelebrity, fasheni, spoti, filamu na televisheni kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Basi mara moja tuangazie tuzo za 71 za Emmy zilizofanyika Los Angeles, ambazo zilijawa na mastaa wengi kwenye red carpet pamoja na washindi wengi. Hebu kidogo tuangalie mambo yalivyokuwa.
Inaonekana kuwa rangi nyekundu na pinki ndizo zilizotawala miongoni mwa mastaa waliohudhuria. Kwa mfano, alijikwatua vazi la pink huku nywele ikiwa na curls ndefu za kupendeza. Taraji P. Henson alijipigilia gauni maalum la fuchsia tulle huku akiwa na kofia nyekundu na mkufu wa Vera Wang, na huku Ava DuVernay akitokea kwa staili ya kutisha kweli kweli. Kwa upande wa washindi, movie ya Game of Thrones pamoja na mcheza filamu msaidizi bora zaidi Peter Dinklage.
I mean, we've kind of been spoiled in getting.
Inaonekana kana kwamba tumezoea kupata tuzo nyingi za Emmy katika miaka iliyopita. Inafurahisha sana kuona tukitambuliwa kwenye mwaka wetu wa mwisho ambapo tunafanya kipindi chetu kuwa bora zaidi. Kuna wakati fulani ambapo tulijawa na wasiwasi baada ya kuona kana kwamba mambo hayatuendei vizuri.
Mcheza filamu Billy Porter amekuwa mtu wa kwanza mweusi na ambaye pia ni shoga kujizolea tuzo ya Outstanding Lead Actor. Jharrel Jerome kwa upande wake alijishindia mcheza filamu bora zaidi kwenye kipindi cha drama cha Central Park 5 cha When They See Us, huku wacheza filamu wenza kama vile Regina King wakimfurahia sana.
Has anyone seen that performance? I mean, I know that's not
Kama umeitazama show yenyewe utadhani siyo ya HBO. Jerome alicheza nafasi yake kwa njia ya kipekee.
Michelle Williams kwa upande wake alijipatia tuzo ya mcheza filamu bora wa kike kutokana na jukumu lake kwenye Fosse Verdon wakati akitoa hotuba yenye hisia kali kuhusiana na usawa wa kijinsia.
Mwanamfalme wa Uingereza Prince Harry na mke wake Meghan Markle wako katika ziara yao kusini mwa Afrika wakiandamana na mtoto wao Archie. Eneo la kwanza kutembelea lilikuwa mji wa Nyanga kukagua miradi inayofanywa na shirika la haki za binadamu la Justice Desk linalofadhiliwa na hazina ya Queen's Commonwealth na kuongozwa na Prince Harry. Wanafalme hao walipata nafasi ya kutangamana na kupigwa picha na wasichana waliopata mafunzo ya kujikinga pamoja na kujikimu kimaisha katika taasisi hiyo. Ari ni mwanamuziki mwenye jina kubwa miongoni mwa mataifa yanayozungumza Kireno na sasa amerejea kwa kishindo akiwa amejihami na maarifa mapya. Huyu hapa wakati akizungumza na Maira Dilaselet wa VOA mjini Luanda, Angola, hasa kuhusu ndoto yake ya kuimba na Beyonce pamoja na kuteuliwa kwenye tuzo za Grammy.
Descobri que é isso mesmo que você quer. Só pelos abusos, baby, eu vou te mostrar. Juro, vou te mostrar. Vais ver, tu vais rir, ué.
Diva Ari, nyota wa Angola, amerejea tena kwenye muziki baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza. Ni msanii mpya ambaye ana matumaini ya kuwa mfano mwema kwa mtoto wake wa kiume.
É uma benção isso tudo que eu estou a passar. Ter família,
Nimebarikiwa kuwa na familia, lakini mambo si rahisi.
mas não é fácil, não é fácil.
Nina mume na mtoto ambao inabidi kuangalia, na huku bado nikiendelea na shughuli za kimuziki.
Não é fácil cuidar do filho e cuidar do pai ao mesmo cuidar da carreira também. Porque antes de eu ter filho não havia diferença nenhuma da Ari de casa e Ari do palco.
Kabla ya kupata mtoto kulikuwa hakuna tofauti kati ya Ari msanii na Ari mke nyumbani.
Agora uma pequena diferença. Pequena não, grande diferença, porque a Ari de casa é uma Ari completamente despida de tudo.
Sasa kuna tofauti ndogo, si ndogo hivyo, ni tofauti kubwa, kwa sababu nikiwa nyumbani Ari ana majukumu mengine kabisa.
Então, hoje eu tenho muito mais cuidado, porque hoje eu tenho
Sasa hivi niko makini sana nikiwa kwenye jukwaa, si tena kuhusu mimi, natakiwa nimlinde mtoto wangu. Kuna baadhi ya mambo najizuia kufanya kutokana na kuwa na hofu mtoto wangu asijepata dhulumiwa akiwa shuleni.
da paz, ela é para frentex, da paz, ela é para frentex, é eu.
Hata hivyo, anasema kuwa mashabiki wake hawahitaji kuwa na wasiwasi. Ari ana hamasa kubwa na mwenye furaha akiwa jukwaani. Hilo bado ni muhimu kwa kweli. Hivi sasa anataka mambo mengi.
Sanzaleira!
Continuo, entro a correr, descalço, brinco, grito.
Mimi ni yule yule, wakati mwingine natembea bila viatu, nacheza na kuzungumza kwa sauti kubwa. Nauchukulia kwa dhati muziki. Nahitaji ubora zaidi kuweka kitu kizuri kwenye soko.
Mwanamuziki huyu wa Angola anasema kuwa amedumisha aina ya muziki uliompa umaarufu. Nyimbo zake bado zimejaa ujumbe ambao watu wanataka kusikiliza, hasa kwenye masuala ya ndoa.
Dos homens acharem que as mulheres não estão atentas, que eles podem fazer tudo e as mulheres não podem fazer nada.
Wanaume mara nyingi wanachukulia wanawake kuwa wajinga na kwamba hawana uwezo kama wao.
Então, nessa música, eu também digo, no restaurante, quando levas a tua novinha, eu também vou.
Katika wimbo huu ninamwambia mwanamume kuwa kwenye mgahawa huo unaokwenda na mpenzi wako, mimi pia naweza kwenda.
Então, não te armes em esperto.
Kwa hivyo usijaribu kuleta ushindani.
Meu irmão, vou lá. Se ficar, se fatigarei. Então vamos que vamos. Então vamos que vamos.
Agora ouve.
Vamos que vamos.
E é normal que tu te canses porque também tô cansado. Me atiras sempre.
Hata hivyo, anakiri kuwa bado kuna mwanya mkubwa wa kijinsia.
Eu encontrei-me com um casal que disse, olha, Ari, tu salvaste o nosso casamento.
Kwa bahati mbaya, sisi wanawake bado hatuna nguvu. Niliwahi kukutana na wanandoa wakaniambia kuwa niliokoa ndoa yao kupitia mziki wangu.
Hata hivyo, anafurahi kuwa nyimbo zake zinaendelea kukubalika.
É um projeto à parte, que já está a ser cozinhado.
Ari ameendelea kuwa maarufu sana kwenye mataifa yanayozungumza Kireno na hasa nchini Msumbiji, labda kutokana na kushirikiana na mwanamuziki maarufu kwa jina Neymar.
Já falamos sobre isso 2 anos. Para além de ser muito...
Huo ni mradi tofauti ambao tumekuwa tukiufanya kazi kwa miaka 2 sasa na ambao tunatumai kuuzindua mwaka huu.
Primeiro, eu gosto muito dela como artista, sou muito fã dela. E segundo, passei a lhe amar mais cada dia que passa.
Mbona uliamua kushirikiana na Neymar?
Estamos a conviver mais e eu gosto dela como pessoa.
Kwanza nampenda kwa kuwa ni msanii wa kike.
Eu me identifico com ela.
Kila siku naendelea kumpenda hata zaidi, huku tukiendelea kufahamiana.
Ela é como Ari, ela é assim, respira. Ela é assim, da paz.
Tunafanana kwa njia nyingi.
Todos os sonhos que eu tive como artista, eu consegui alcançar. Com muito trabalho, porque Deus não gosta de pessoas preguiçosas.
Shukrani kwa bidii yangu, ni kutokana na hilo ndilo niliweza kutimiza ndoto zangu.
Tu sonhas, mas tu tens de trabalhar para que os teus sonhos sejam realizados.
Ndoto nyingine kubwa nilionao ni kukutana na Beyonce kwenye tuzo za Grammy pamoja na kucheza ngoma ya Kiangola kwa utamaduni wetu bila kujali kama ni staili za kuduro, kizomba au semba.
Mas agora, os próximos passos. Ainda tenho o sonho de conhecer a Beyoncé. Eu tenho o sonho de estar com ela assim nos Grammy, estás a ver? Ao lado dela, mas eu a estar lá com a música angolana. Não a fazer outro estilo, música angolana, não importa se é kuduro, se é kizomba, se é semba, mas meu sonho é estar lá com a...
Nitafurahi kuwa karibu naye pamoja na kuwa nimepata nafasi ya kuteuliwa kwenye tuzo hizo.
Nchini kwake Angola, Ari alikuwa mwanamuziki wa kwanza wa kike kushinda tuzo mbili za muziki mwaka 2014 na 2016 pamoja na kupokea tuzo ya MTV.
Hebu sasa tugeukie masuala ya kimziki ambako kuna mengi, tukiangazia Nicki Minaj aliyeshtua mashabiki wake hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii baada ya kusema kuwa anatathmini kustaafu kutoka kwenye mziki. Minaj alisema kuwa nia yake ilikuwa kujenga familia, lakini baadaye alibadilisha uamuzi huo na kuambia mashabiki wake kuwa haendi popote na kwamba hakuchukua muda wake wakati wa matamshi ya awali. Hata hivyo, Minaj anashirikiana kwenye mradi na designer wa Italy Fendi, na kupitia posti alizoweka kwenye Instagram kuna kitu kitazinduliwa Oktoba 14 kwa jina Fendi Prints On. Mwaka huu Minaj pia ameingia kwenye orodha ya Forbes kama mwanamuziki wa hip hop aliyelipwa fedha nyingi zaidi, akishikilia nafasi ya 12 kwa dola milioni 29 mbele ya Cardi B aliyeshikilia nafasi ya 13 kwa dola milioni 28. Nafasi ya kwanza ilishikiliwa na Kanye West akijipatia dola milioni 150 na hata kumshinda Jay-Z akichezea dola milioni 81. Abai Schultz mwenye asili ya Ethiopia alikuwa mtoto yatima aliyelelewa na familia ya Kimarekani na kisha kuwa designer maarufu kutokana na kutengeneza mikoba ya kibiashara, kuinua sanaa za Kiafrika pamoja na kushinikiza ajira kwa wanawake. Kampuni yake sasa imetoa darzeni ya ajira kwa wanawake na hasa kutoka Ethiopia. Heidi Adams Fitzpatrick na Abisan wa VOA walipata nafasi ya kutembelea duka lake hapa mjini Washington DC.
Nilianzisha biashara hii miaka takriban 5.5 iliyopita na ndoto yangu ni kurudi nchini kwangu Ethiopia.
I started the business about 5.5 years ago. I've always wanted to go back to my home country, Ethiopia, because I left the country when I was about 11 years old.
Niliondoka Ethiopia nikiwa na umri wa miaka 11, kwa hiyo nilikuwa na mvuto fulani ulionishinikiza kushiriki kwenye uchumi wake kwa namna moja au nyingine.
So I've had a certain attachment to the country, and I wanted to be involved in the economy somehow in the best way I knew how.
Kwangu mimi nilipata fursa ya kufanya nikipendacho. Niliona fursa kwenye sekta ya ngozi na nilikuwa na shauku kubwa sana kutengeneza bidhaa tofauti.
And so for me, it was more of a combination of passion and opportunity. And I An opportunity in the leather industry, and I was also very passionate in terms of like creating products.
Nafikiri maendeleo ya kweli ya uchumi kwa hakika ni kuhusu kutumia rasilimali za nchi na kutumia watu wenye ujuzi ili kuwa na uchumi uendelevu.
Anything that you get to, you have like a tangible aspect of it.
Kwa hiyo kimsingi hivyo ndivyo ilikuwa kama vile ZAF ilikuwa kwangu mimi hivi sasa.
I think the real economic development is really about using the country's resources and using the country's talented people to create a sustainable economy.
Nilitamani sana kuanzisha kitu chengine. Nahisi hilo ni jambo la kifamilia. Nilikuwa na utashi huo kwa muda mrefu.
And so that kind of
But then also the philosophy behind the label, the fact that it's made in Ethiopia, now made in the rest of Africa, very sustainably, sourced,
Nilikutana na Abai mjini Addis Ababa. Kilichonivutia sana ni design zake ambazo mbali na kutoa bidhaa za kupendeza, kuna swala la kifilosofia kuwa bidhaa zake zilianzia Ethiopia kabla ya kusambaa kwenye maeneo mengine ulimwenguni.
and supporting local women and other craft people makes it a bit more attractive.
Pamoja na kuwasaidia wanawake na watu wengine kwenye talanta za usanii ni jambo la kuvutia sana.
my team is we create. We have a team of about 18 artisans that we directly employ, and then indirectly we employ a lot more.
Tunayo timu ya takriban wasanii 18 ambao tumewaajiri moja kwa moja. Kuna wengine wengi tunaohusisha kwenye utengenezaji wa bidhaa.
For the last 5 years, I've worked with amazing African women in my team.
Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita nimefanya kazi na wanawake wa ajabu wa Kiafrika.
I don't think we should employ women out of pity.
Sidhani tunahitaji kutoa ajira kwa wanawake kwa kuwaonea huruma.
I genuinely think they add value to your business because they're very precise in terms of the things that they do.
Naamini kuwa wanaongeza thamani kwenye biashara yetu kwa kuwa ni makini sana katika kile wanachokifanya.
They're loyal and they're committed and motivated.
Kutokana na kuwa wana majukumu muhimu katika nyumba zao, wanaheshimu kazi yao.
They do take a very big responsibility in their house.
Huu ni usiku muhimu sana kwetu kutokana na kuwa hafla hii inafanyika kwenye ukumbi wa makumbusho ya sanaa za Kiafrika unaohifadhi vitu vya thamani vya Afrika.
This is a super amazing evening for us because one, it's at the African Art Museum, so it houses Africa's treasures.
Usually, when it's something made in a developing country, like especially in Africa, there is a stereotype of the premium quality products are not produced there.
Mara nyingi unagundua bidhaa zilizotengenezwa kwenye mataifa yanayoendelea na hasa ya Afrika. Nafikiri wanapoona bidhaa zetu tunawasiliana kwa njia fulani kwamba iwapo utawekeza kwa watu, basi kuna uwezekano wa kutengeneza bidhaa bora ambazo zitaaminika na kuridhisha.
And I think when they see this, that's where we try to communicate that if you invest in people, we can produce good quality products that are just.
Sasa tuelekee Italy ambapo tunajitazamia miondoko ya catwalk. Jennifer Lopez ameibuka mshindi kwenye maonyesho ya fasheni ya Milan baada ya kuvalia gauni lililotia fora sana karibu miaka 20 iliyopita. Lopez alionekana akiwa amevalia gauni sawa na hilo ambalo limeboreshwa, wakati kila aliyekuwa na simu ya mkononi kwenye hafla hiyo alijitahidi zaidi kuchukua picha au video yake Lopez. Vazi hilo halikuweka historia hasa ya fasheni pekee, bali pia historia ya idadi ya watu waliotazama kwenye Google na wanaosemekana kuwa ni mamilioni. Wanamitindo Gigi Hadid, Bella Hadid, Kendall Jenner na Irina Shayk pia hawakubaki nyuma wakati wakivalia mavazi tofauti na ya Versace ya msimu wa sama mwaka wa 2020. Lopez hatimaye alitokea kwa mara ya pili wakati wa kufungwa kwa hafla hiyo akiandamana na designer wake. Na sasa kabla ya kutamatisha, hebu tuangalie orodha ya movie katika box office, ambapo movie ya Downton Abbey imebwaga ile ya Ad Astra iliyochezwa na Brad Pitt pamoja na Rambo Last Blood yake Sylvester Stallone. Downton Abbey ilifunga kwa mauzo ya tiketi ya dola takriban milioni 31, huku Ad Astra ikifuata kwa dola milioni 19.2, nayo Last Blood ikijizolea dola milioni 19 kwenye mauzo ya kwanza. Cha wiki mbili, movie ya It Chapter 2 ilishuka hadi nafasi ya 4 ikipata mauzo ya dola milioni 17.2, huku ile iliyochezwa na Jennifer Lopez ya Hustlers ikipata dola milioni 17 katika wiki yake ya pili baada ya uzinduzi.
Anybody. I just want to be able to take care of my grandma, maybe go shopping every once in a while.
Asante sana kwa kutazama Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia wakati mwema popote ulipo. Kumbuka, kwa taarifa zaidi tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com ili kujielimisha na kujifahamisha zaidi. Kwa heri ya kuonana.